Yes, ndugu mpenzi msikilizaji na pia unayenitazama pale, mimi ni Michael Brown, ukipenda Michael the Journalist. This is Creative Art TV, ukipenda KTV all the way. Kama kawaida inavyokuwa mila na desturi yangu kuweza kukupatia updates zinazotokea huku na pale. Leo ningependa pia kuweza kushare na wewe matukio mawili ambayo yametokea hivi karibuni ama hizi siku za nyuma kidogo mwezi huu wa Septemba. Mwaka huu amini, pia mwezi huu tulishuhudia matukio mawili ambayo yalikuwa ni matukio makubwa sana ambayo yaliajabisha na pia yalikuwa ya maajabu sana. Tukio la kwanza ni tukio ambalo lilitokea wiki iliyopita, tukio ambalo la kupatwa kwa mwezi. Ni tukio ambalo lilichukua dakika 80, acha niseme dakika 80, na pia mwezi uliweza kubadilika na ukaweza kubadilisha rangi ikiwa ni usiku. Ulikuwa na rangi nyekundu. Rangi nyekundu ndo mwezi huo uliweza kutokea. Na pia ni tukio ambalo wengi walishtuka sana kwa sababu usiku huo mwezi ulipotea, mwanga ukapotea, giza kikatanda kwa mfano. Then ni vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawajavizoea, hawajapenda kuviona, lakini lilikuwa ni tukio la ajabu sana na lilikuwa ni tukio kubwa sana kuweza kutokea. Tukio la pili ni tukio ambalo lilikuwa ni kutangazwa kuwa mtakatifu kwa kijana mmoja kutoka kizazi cha milenio ambaye anaitwa Carlo Actus, ambaye pia ni tukio ambalo pia watu wengi walilishuhudia kwa mitandao, wengine pia wakalishuhudia live huko Vatican. Kijana Carlo Actus alikufa, Amin alizaliwa mwaka wa 1991 na akaweza kuiaga dunia mwaka wa 2006, kumaanisha kuwa alikufa akiwa na miaka 15, akiwa mdogo sana. Lakini katika miaka ambayo aliyoishi aliishi maisha ya utakatifu na aliishi maisha kabisa ya kuweza kuvutiwa na maisha ya kuweza kuigwa mfano. Akiwa kijana mdogo, Carlo Actus alipata komunyo ya kwanza katika kanisa Katoliki, ambapo pia wazazi wake walikuwa wakisali hapo. Alipata komunyo ya kwanza, na baada ya kupata komunyo ya kwanza alijihusisha na mafunzo ya teknolojia, yaani ujuzi wa kutumia kompyuta, ambapo pia katika ujuzi huo aliweza kuutumia katika nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na katika kitu ambacho alikuwa nacho, alikuwa ni mtu ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu na alikuwa anayempenda Yesu Kristo hasa hasa kupitia Ekaristi Takatifu, na alimtumikia kupitia Ekaristi Takatifu. Kupitia ujuzi wake ambao alikokuwa nao, kipaji alichokuwa nacho, alianza kutengeneza filamu ambazo zinazompa heshima Yesu Kristo kupitia Ekaristi Takatifu, kitu ambacho vijana wa kisasa ambapo tunafaa kujifunza au tunafaa kuiga kupitia yeye. Carlo Actus alitangazwa rasmi kuwa mtakatifu tarehe 7 mwezi Septemba mwaka wa 2025 mwaka huu, ambapo aliweza kutangazwa na Pope Leo 14. Pope Leo 14 aliweza kumtangaza kuwa mtakatifu Carlo Actus, ibada takatifu ambayo ilifanyika huko Vatican, ambayo ilihudhuriwa kabisa na watu wengi kutoka pande zote za dunia, na pia wakiwemo wazazi wake pia na wale ambao walikuwa ni wadogo wake. Carlo Actus maisha yake ni maisha ambayo yanavutia vijana wengi kulingana na ulimwengu wa kisasa tuko nao kwa sasa. Wengi wanapenda teknolojia. Vijana wengi wanapenda teknolojia, wako na ujuzi wa kutumia vyombo vya runinga, vyombo vya habari, pia na ujuzi wa kutumia teknolojia kama hizo ambazo alikuwa anatumia kama laptop. Lakini swali ni je, tunazitumia kwa njia ipi? Hilo ndo swali ambalo Tunafaa kujiuliza, Carlo Actus kupitia kipaji alichokuwa nacho na ujuzi aliokuwa nao, alitengeneza filamu nyingi ambazo zinazompa heshima, zinazompa pia heshima Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Na je, sisi vipaji ambavyo tuko navyo, ujuzi ambao tuko nao, tunautumia kwa njia ipi? Niandikie hapo kwa comment, uko na kipaji gani? Uko na ujuzi gani? Na ujuzi ambao uko nao wewe unautumia kwa kumtukuza nani au kwa kuweza kumheshimisha nani? Mimi ni Michael Brown, ukipenda Michael the Journalist. Thank you.
KTV, creative to all the nations.